Kwenye uwanja wa nyumbani, japo mechi iliyopita uliicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo gani linakwenda vizuri na labda kitu gani unadhani bado unapaswa kukifanyia kazi?
Nadhani of course nashukuru point tatu, lakini tumejifunza kitu gani kutoka mechi hii? Nadhani kidogo tulivyoanza tulikuwa tuko saa ingine sisi walimu lazima tujiulize swali, maybe tungofanya mabadiliko mawili matatu, lakini hiyo ni yetu kujifunza, kwa sababu bado tunajifunza kwenye mchezo huu. Nadhani tulivyoweka kidogo nguvu mpya ikaongeza kitu fulani, lakini we are happy tumepata 3 points, and sometimes hauwezi ukacheza mpira mzuri afu ushinde. Sometimes lazima mechi kama hizi ngumu lazima upate matokeo, na leo tumeweza na wasifu wachezaji wangu kuweza kupambana kupata matokeo pamoja. Mechi ilikuwa ngumu sana na tuweza kuebuka na point tatu. Mengine ya kwa vile timu imechezaje, hiyo tunaweza tuka improve kidogo kidogo, lakini muhimu tu tumepata point tatu.
Lakini ukiangalia kwa ujumla ligi inavyoendelea kuanzia pale, hasa kuanzia pale ambapo wewe ulikamata hatamu ya kuiongoza timu hii, unaonaje?
Bado barabara ndefu na kuna vitu vingi sana lazima tu improve, lakini I promise you lazima tuta improve tu, lazima tuna believe njia yetu ni ya kucheza, ina accommodate wachezaji wetu vizuri. Kwa hiyo tuta keep playing kwenye mechi kama hizi na hakitabadilika kitu, ni hivyo hivyo. Tutajaribu kuwaaminisha wachezaji wacheze kwenye kile situation, tuweze kudominate possession na vivyo kudominate mchezo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi hivi hivi kila siku tunavyozidi kukaa pamoja, kuna vitu tunajifunza pamoja. Kwa hiyo wao wanakuwa na sisi vile vile, kwa coaching staff yetu inakuwa, tunazidi kuelewa vitu vingi. Kwa hiyo we just keep working.
Mchezo haukuwa rahisi sana kwako, japo umeibuka na ushindi. Unadhani ubora wa mpinzani wako ulikuwa maeneo gani sana sana?
Nadhani walikuwa na plan yao, wametu frustrate, wametu press mapema. Nilikuwa na expect hiyo, na expect wao watakuja wana energy, nguvu nyingi. Najua kina Chirwa, kina Maundi na nisha kufanya kazi nao, kwa hiyo najua wanakuja na energy ya hali ya juu. Kwa hiyo walikuwa na discipline nzuri, wamepress vizuri, lakini mimi nilikuwa najua tu kuna wakati tusibadilike, tucheze tu, tucheze, maana hawezi waka keep up ile intensity kwa dakika 90. Kwa hiyo na tunashukuru Mungu tumeweza ku persist kwenye kile tunachofanya na kuweza kupata goli.
Asante.
Asante sana.